Kumekuwa kuna kiu kubwa sana ya habari, na vyombo vya habari mnisamehe kwa sababu wengi mmenitafuta kwa nyakati tofauti mkitaka taarifa za mgonjwa, na nimekuwa na sita kuzitoa kwa sababu wote tunatambua kwamba taarifa zozote za mgonjwa ni haki ya mgonjwa na sio haki ya chama. Kwa sisi kama chama tulitekeleza wajibu wetu wa kusimamia jambo lolote linalomhusu mgonjwa huyu, kwa sababu tukiamini kwamba haki zake za msingi zinastahili kulindwa. Focus yetu kama chama ilikuwa kuhakikisha mambo mawili. Jambo la kwanza, kuimarika kwa mgonjwa wetu, kumtoa katika hatari, kumrejesha katika uzima. Lakini vile vile jambo la pili lilikuwa ni security yake, usalama wake. Hili kwetu limekuwa ni priority kubwa na itaendelea kuwa priority kubwa, kwa sababu tunaamini kwamba waliomdhuru Lissu wapo. Tunaamini kabisa kwamba waliomdhuru Lissu wanajulikana, na tunaamini kabisa wanajulikana na serikali. Vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi wanajua nani alimshambulia Lissu. Na kabla sijaeleza lingine lolote, ningeomba nifafanue jambo hili kidogo ili kulipa uzito unaostahili. Ni haki ya kikatiba, kila mmoja ana haki ya kuishi. Shambulio dhidi ya Mheshimiwa Lissu limetendwa mchana kweupe katika makazi ambayo viongozi wa serikali wanakaa, katika makazi ambayo kuna kamera za kuchukua matukio yote yanayotokea, katika makazi ambayo kuna askari wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama masaa 24 wenye silaha. Haiwezekani mtu akashambuliwa kwa kiwango kile mchana saa 7. Mheshimiwa Lissu ni jirani wa waziri. Kwenye nyumba ya waziri kuna kamera ya CCTV. Taarifa zetu za kiuchunguzi ni kwamba ile CCTV kamera imeondolewa. Na iliondolewa. Imeondolewa na nani? Kwa sababu gani? Na ilipelekwa wapi? Kwa hiyo tunapenda kujua kabisa kwamba jambo hili limetendwa na vyombo vya serikali, na hili hatumumunyi maneno, na waliotenda wanajulikana, na mfumo uliandaliwa kutenda ujasusi huu. Ndio sababu tunasema swala la usalama wa Mheshimiwa Lissu sio jambo dogo, kwa sababu limeanzia kwa Mheshimiwa Lissu, na kuna wengine miongoni mwetu tuko katika wanted list. Huu ni utamaduni ambao hatukuzoea katika nchi yetu. Kwa hiyo hatuwezi kulichukua kama jambo jepesi la kuitwa kaeni chini tuwape fedha. Hapana. Japo tunahitaji fedha, tunahitaji kwanza haki yetu ya kuishi. Na kwamba misimamo ya chama chetu haitayumbishwa na fedha zozote zile, pamoja na umaskini wetu. Tunajali zaidi dignity yetu, security yetu, na security ya kila Mtanzania apate haki yake ya kuishi. Kwa hiyo nilisema hili nilizungumze na niko tayari kulizungumza mahali popote. Tumelizungumza mara nyingi na tumesisitiza, japo kuna lawama, mara dereva wake anahusika, mara sawa, yeyote ahusike, hatuna tatizo. Ambacho tumesisitiza na tunashangaa kwa nini serikali inapata kigugumizi. Tumeomba serikali iruhusu independent international investigators, forensic investigators waje hapa. Siku hizi uchunguzi ni jambo jepesi sana. Hatuna imani na vyombo vya dola vya ndani, si kwa sababu havina uwezo, ni kwa sababu havina dhamira. Naomba ili mlielewe kabisa, hatudharau kabisa vyombo vyetu vya ndani, ila tunajua vinafanya kazi kwa mashinikizo, kwa maelekezo ya viongozi wa serikali. Vyombo vyetu vya ndani havina dhamira ya kumtafuta mhalifu, kwa sababu tunapenda kuimani kwamba wanamjua mhalifu nani. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza Ili haki itendeke na ionekane imetendeka pande zote, kwa Mheshimiwa Lissu mwenyewe, kwa familia yake, kwa chama chake, kwa wanachama wenzake na Watanzania wenzake. Tunataka jambo hili lipewe kipaumbele, na vyombo vya kuja kusaidia wajibu huo viko tayari. Kikwazo pekee ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawataki kufanya uchunguzi, hawataki vyombo vya nje vifanye uchunguzi kwa sababu they are guilty. Tunaendelea kusisitiza na hitaji ama demand hii itaendelea kuwepo kwa muda mrefu. Tunataka vyombo vya kimataifa vyenye weledi ambavyo havifungamani na upande wowote, lakini kusisitiza tu na kushindilia mzigo upande mmoja, hatutakubali hilo. Sisi kama chama tunasema hatuko na uoga wowote kuhusu uchunguzi, lakini uchunguzi huu ufanye na vyombo ambavyo havifungamani na upande wote. Vyombo vyetu vya dola vimefungamana na Chama cha Mapinduzi, ni tawi la Chama cha Mapinduzi, na kama ni tawi la Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kuwa na wenda wazimu wa kuamini chochote kitakachofanyika na chombo hicho ambacho ni tawi la Chama cha Mapinduzi.